Hamjambo wanafunzi wa gredi ya nne, muhali gani? Ni matumaini yangu kwamba mwazima na buheri wa afya, nami pia sijambo. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi cha Kiswahili ambapo leo tutaangalia upande wa sarufi, umoja na wingi wa nomino katika ngeli ya a wa. Tuanze kwanza kwa kueleza nini maana ya ngeli. Ngeli ni kundi la maneno yenye sifa zinazofanana. Kundi la maneno yenye sifa zinazofanana. Leo tutaangalia kundi ya ngeli ya maneno katika ngeli ya a wa. Tutaangalia nomino katika ngeli ya a wa. Nomino tulianza kwa kusema ni aina ya maneno ambayo nomino ni majina. Nomino haswa ni majina. Nomino katika ngeli ya awa huwa ya viumbe wenye uhai. Viumbe wenye uhai. Ngeli ya awa huhusisha hasa viumbe wenye uhai, si vitu vyenye uhai, kwa sababu tukisema neno vitu itabidi bado tutakuwa tunataja ama tunahusisha miti katika ngeli ile, lakini viumbe wenye uhai haswa. Nomino ngeli ya awa hutaja nomino za watu, huhusisha majina ya watu, majina ya ndege, majina ya wanyama na majina ya watu, ndege, wanyama, wadudu na samaki. Majina yote katika makundi haya huwa katika ngeli ya a wa. Kuna majina ya watu kama vile, mifano ya watu ni kama vile mwalimu, mfano mwingine mtoto, mfano mwingine mwanafunzi, mfano mwingine abiria. Abiria ni mtu. Pia kuna watu na vyeo vyao kama vile madaktari, kama vile dereva, kama vile mhunzi, kama vile sonara. Hao watu wote majina ni majina katika ngeli ya awa. Pia kuna majina ya ndege. Kuna baadhi ya ndege ambao tunafuga nyumbani na ndege wengine hupatikana msituni. Mifano ya ndege ni kama vile kuku, ni kama vile bata, ni kama vile njiwa, ni kama vile kunguru, ni kama vile kasuku, ni kama vile mbayuwayu. Hayo majina yote huwa katika ngeli ya awa. Pia kuna wanyama. Wanyama ni wa aina nyingi. Kuna wanyama wanaofugwa ambao ni mifugo ambao tunawahifadhi, tunawaweka nyumbani. Pia kuna wanyama wengine ambao hupatikana porini. Kuna wanyama wa nyumbani kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, mbwa, paka. Pia kuna wanyama wa mwituni kama vile simba, nyati, fisi, chui. Hao wanyama wote hupatikana katika ngeli ya awa. Pia kuna wadudu. Wadudu ni wale wanyama wadogo ambao hutamba. Wanyama kama vile siafu, wanyama kama vile mbu, wanyama kama vile nyuki, nzi. Hao wote ni wadudu. Kisha kuna samaki, aina zote za samaki. Hayo ni majina ya viumbe wenye uhai ambao hupatikana katika ngeli ya awa. Tunapotaja nomino katika ngeli ya awa, katika hali ya umoja huchukua kiambishi ngeli a, huchukua kiambishi ngeli a katika umoja na wa katika wingi. Nomino katika ngeli ya awa huchukua kiambishi ngeli a katika umoja na wa katika wingi. Kwa mfano mwalimu anafunza. Mwalimu anafunza ama anafundisha. Nimesema nomino huchukua kiambishi a katika umoja na katika wingi tutasema walimu wanafundisha. Walimu wanafundisha. Kiambishi ngeli ni kile kiambishi ambacho hutanguliza kitenzi. Kitenzi tulisema ni jina ambalo linataja kitendo. Pia tunaweza pata mfano mwingine wa sentensi kama vile chura Hatutasema chura kinaruka. Chura ni mnyama, kwa hivyo ni kiumbe mwenye uhai. Tunasema chura ameruka. Chura ameruka, si chura kimeruka. Tunasema chura ameruka. Wingi wa hiyo sentensi itakuwa ni wingi wa chura ni vyura. Kwa hivyo ni vyura. Hatutasema vyura vimeruka. Tumesema wingi huchukua kiambishi wa. Tunasema vyura wameruka. Vyura wameruka. Mfano mwingine wa sentensi, tunaweza pata sentensi kama vile tukitumia ndege, kama tunaweza sema kuku amelala ama kuku, tutumie ndege, ndege amepaa. Amepaa. Hatutasema ndege imepaa tukirejelea nyuni. Tukirejelea nyuni, nasema ndege amepaa. Wingi itakuwa ni ndege wamepaa. Ndege wamepaa. Nimesema kwamba nomino katika ngeli ya awa katika umoja huchukua kiambishi ngeli a. A, amepaa, anafundisha, ameruka. Wingi itakuwa ni wa, wanafundisha, wameruka, wamepaa. Kwa hivyo nomino katika ngeli ya awa katika hali ya umoja huchukua kiambishi ngeli a kutanguliza kitenzi na wa katika wingi kutanguliza kitenzi. Mifano zaidi, kwa mfano tukisema ng'ombe anakula, wingi wa hiyo sentensi ng'ombe wanakula. Hivyo hiyo ndio mifano ya nomino katika ngeli ya awa katika umoja na wingi. Pia katika upatanisho wa kisarufi ambapo unatumia kiambishi a katika umoja na wa katika wingi. Asanteni sana.